Kuna mbinu moja ya kisaikolojia inayotumiwa kila siku na cha kushangaza watu wengi huwa hawaijui kabisa, lakini ina uwezo wa kufanya ukubali kila kitu bila hata kugundua. Umewahi kusikia mtu akikwambia wewe ni mtu unayejituma sana, alafu ghafla unajikuta unafanya zaidi ili kuthibitisha hilo? Hapo ndipo nguvu ya labeling inaanza kufanya kazi. Akili ya binadamu huwa haipendi kupingana jinsi inavyojitambua. Ukishapewa sifa fulani bila hata kujua, unaanza kuishi kulingana na sifa hiyo. Leo nitakuonyesha mbinu ya kisaikolojia inayoitwa labeling, jinsi inavyofanya kazi na jinsi ya kuitumia kwa usahihi. Okay, sasa hii mbinu ya labeling kwa lugha rahisi ili uielewe kwamba sisi binadamu huwa tukishapewa sifa fulani tayari tunakuwa tumetengenezewa utambulisho fulani. Kwa hiyo tutafanya juu chini ili kuendana na ile sifa. Na mara nyingi ukishapewa sifa fulani tayari ule utambulisho unakuwa wa kwako na unakutengenezea picha ndani ambayo tunaita self image. Kwa hiyo utafanya juu chini ili kufanya kama ile picha ambayo unajiona. Kwa mfano ukiambiwa wewe ni mtu ambaye unajituma sana, maana yake utafanya juhudi zote ili uonekane kuwa wewe ni mtu wa hivyo, ili usivunje hiyo imani. Sasa hii imetokana na saikolojia ambayo inaitwa consistency principle. Sisi binadamu kisaikolojia huwa tunapenda kuwa na msimamo. Binadamu wote, hata wewe unanisikiliza, mtu akikwambia una msimamo wewe unajisikia vibaya, kwa sababu asili yetu si binadamu tunapenda kuwa na msimamo. Sasa hii mbinu ndio inapitia hapo hapo kwamba kwenye udhaifu wa binadamu kwamba tunapopenda kuwa na msimamo tayari tunapopewa sifa fulani tutafanya juu chini ili kuendana na ule msimamo wetu wa vile ambavyo watu wanatuona. Hasa mwanasaikolojia Robert Cialdini alisema binadamu anapopewa sifa huwa anapewa utambulisho mpya, atafanya juu chini ili kuendana na ule utambulisho ambao alipewa. Yaani kwa mfano mtu ukimwambia wewe ni mwaminifu, wewe ni mstaarabu, atafanya juu chini ili awe vile kama vile ambavyo wewe umemwambia. Tayari utakuwa umeshamtengenezea picha ndani yake. Sasa hii ndivyo inavyofanya kazi kwamba mtu akishapewa sifa fulani atafanya juu chini ili kuendana na ile sifa kwa sababu ya consistency principle, msimamo wa binadamu wote ambao waga tunajiwekea. Sisi binadamu kiasili au kisaikolojia tunapenda kuwa na msimamo. Sasa jinsi ya kuitumia mbinu hii ili usionekane unamdanganya mtu au kama unajipendekeza, kuna hatua tatu ambazo ukizitumia mbinu hii itafanya kazi vizuri. Jambo la kwanza kabisa, tambua sifa unayoitaka. Kwa mfano unataka mtu awe mkarimu, awe mwaminifu, awe mrahisi kuelewa, yani inategemea na wewe sifa unayoitaka kwake. Cha kwanza kabisa itambue. Na ukishaitambua hiyo sifa, basi mpe hiyo sifa unayoitaka kabla ya ombi. Kabla hujaweka ombi lako la kitu ambacho unahitaji mtu akufanyie, mpe sifa kwanza unayoitaka. Unaweza kumwambia mtu kwamba wewe ni mkarimu sana. Usimwambie ombi jingine sasa. Hatua ya tatu ndio umwambie sasa ombi lako. Yaani ukishatambua sifa ambayo unaitaka, mpe hiyo sifa afu unganisha na ombi lako. Mfano unaweza kumwambia naamini wewe au najua wewe ni mkarimu sana, ndio maana nimekuachia ufunguo wangu wa chumba cha siri, au wewe ni mwaminifu sana, ndio maana nimekupa namba yangu ya siri. Au unaweza kumwambia kwamba wewe ni mrahisi sana kuelewa, ndio maana nimebidi nikufundishe hichi kitu, naamini wewe ni rahisi sana kuelewa hili jambo. Kwa tayari utakuwa umeunganisha na hilo ombi lako. Au kwa mfano unaweza kumwambia wewe unafanya kazi vizuri sana au kazi zako unazifanya vizuri sana, naamini na hii ripoti utaifanyia kazi vizuri. Maanake umetambua sifa unayoitaka, alafu ukampa hiyo sifa kabla ya ombi, alafu baadaye sasa ndio unaunganisha sifa hiyo na ombi lako. Ukitumia mbinu hii vizuri kwa namna hii, hautaonekana kama unajipendekeza au unamdanganya mtu. Lakini ukienda moja kwa moja ukaunganisha ombi lako, kuna watu wengine wanakosea, anambia naomba unisaidie hichi kitu, wewe ni mwaminifu sana. Hapo mbinu hii itageuka kuwa udanganyifu na mtu ataona kama wewe unamwambia vitu ambavyo havina uhalisia. Kwa hiyo fuata kanuni hizi, tambua sifa unayoitaka, alafu pia mpatie sifa kabla ya ombi lako, alafu unganisha hiyo sifa na ombi lako. Hii mbinu ndio itafanya kazi vizuri. Sasa tuangalie jinsi ya kuitumia mbinu hii ya labeling katika mazingira tofauti tofauti. Mfano kama kazini, ukitaka kwa mfano mfanyakazi wako akufanyie kazi vizuri labda ya ripoti, unaweza kumwambia napenda sana jinsi unaofanya kazi zako vizuri, naamini pia na hii ripoti utaifanya vizuri. Au hata kwa mfano nataka mfanyakazi wako awahi kazini kila siku, unaweza kumwambia najua wewe ni mtu ambaye unajali sana muda na unazingatia muda, naamini pia hata kesho utawahi. Tayari umeshatambua sifa yake, lakini pia ukampa na ombi lako ambalo unataka yeye afanye.
Lakini pia kwenye mahusiano, mbinu hii unaweza ukaitumia. Kwa mfano, unataka mtu awe anakujali, usimwambie wewe huwa hujali, tayari utakuwa umemtengenezea sifa mpya na atakuwa kama vile ambavyo umesema. Mwambie kwamba naamini wewe ni mtu ambaye unajali sana na hili jambo utalifanya. Wewe ni mtu ambaye unapenda sana kuniona na furahi, au wewe ni mtu ambaye unapenda amani, naamini pia na hili jambo tutalitatua vizuri. Au wewe ni mtu ambaye unapenda vitu vizuri, kama unataka labda kwa mfano kitu fulani mtu akifanye kizuri, naamini pia na hichi kitu tutakifanya. Kwa hiyo hicho kitu kitatengeneza utambulisho mpya wa mtu ndani yake na atakifanya kulingana na ile picha ambayo umemtengenezea. Lakini pia hata kwenye masuala ya kudai deni, kwa mfano kama mtu unamdai deni, usianze kumwambia mtu kwamba wewe waga sio mwaminifu, wewe waga hulipi. Mwambie wewe ni mwaminifu na naamini huwa unazingatia sana kile ambacho unakifanya au unachokisema. Naamini pia na hii pesa utairudisha kwa wakati. Tayari utakuwa umeshamtengenezea picha ndani yake ambayo atafanya juu chini ili kutokuiharibu hiyo imani ambayo tayari umeshamtengenezea. Sasa siri ya kutumia mbinu hii, lazima hii mbinu unapoitumia lazima utoe sifa nzuri, na usitoe sifa ambazo mtu kabisa hana. Toa sifa ambazo unazitamani mtu aziongeze, anazo lakini unataka aziongezeke zaidi, azifanyie kazi vizuri. Na ukitoa sifa mbaya, tayari mtu utamtengenezea utambulisho ule ambao ni mbaya na atafanya juu chini ili kuendana na ule utambulisho. Lakini ukimpa sifa nzuri, ataendana na ile sifa ambayo umempatia, kwa sababu tayari utakuwa umempa utambulisho mpya. Na kama nilivyosema kwamba si binadamu tunapenda kuwa na msimamo. Sasa kwa mfano labda baada ya kumwambia wewe ni mzembe, ufanye kazi zako vizuri, mwambie napenda sana jinsi unavyokamilisha kazi zako vizuri. Naamini wewe ni mtu ambaye unapenda kufanya kazi zikiwa zimekamilika vizuri kwa wakati. Tayari utakuwa umeshamtengenezea utambulisho. Hata kama ukimpatia kazi, tayari ataifanya vizuri na kwa uaminifu na kwa haraka ili asivunje hiyo imani ambayo umempatia. Hii mbinu ndio itafanya kazi vizuri, lakini ukimpa sifa mbaya, tayari utakuwa umeshaharibu kabisa utambulisho wake. Sasa kuna angalizo unapotumia mbinu hii. Mbinu hii inaweza kugeuka kuwa hatari na mtu akagundua kuwa unamchezea akili na unamdanganya, unamfanyia udanganyifu pale unapomsifia sifa ambayo hana kabisa. Yaani unamwambia mtu ni mkarimu wakati unajua kabisa yeye huwa ni mchoyo na amekufanyia kabisa vitendo vya kichoyo kabisa vinaonekana, alafu unamwambia wewe ni mkarimu. Tayari atagundua unamchezea akili. Mara nyingi angalia sifa ambayo mtu anayo ndogo, alafu muongezee sifa ambayo unatamani awe nayo. Hapo hii mbinu itafanya kazi vizuri. Lakini ukimpa sifa ambayo mtu hana, hapo tayari utakuwa umetengeneza udanganyifu na itaonekana kama unamchezea akili na itaonekana ni sasa sio mbinu tena nzuri na itakuwa mbaya, na mtu huyo hatakuwa pia na mahusiano mazuri, kwa sababu mtu yote akigundua unamchezea akili tayari utakuwa umevunja mahusiano mazuri na mtu huyo. Kwa hiyo tumia sifa zile za uhalisia, za ukweli ambazo mtu anazo, sio zile ambazo mtu kabisa hana. Sasa kama umejifunza kitu kipya leo, usiishie kujifunza tu. Jaribu kuitumia mbinu hii kwa uangalifu na uone jinsi watu wanavyoanza kubadilika bila hata wewe kuwalazimisha. Kumbuka, nguvu ya maneno yako iko kwenye jinsi unavyoyatumia. Kama umependa video hii, bonyeza like, subscribe kwenye chaneli yetu na usahau kushare ili na wengine pia wajifunze siri hii. Na kama unataka mbinu zaidi, andika kwenye comment neno zaidi, nami nitakuletea mbinu nyingine kali zaidi kama hii. Asante na uwe na siku njema.